Na nne zaidi kuwazuilia askari watatu wa KFS wanaodaiwa kumpiga risasi mwana boda-boda ambaye anafahamika kama Augustine Rotich mwenye umri wa miaka 26 na aliyekuwa akisafirisha vikingi 15 vya mierezi kwenye pikipiki yake ndani ya msitu wa Narasha na kusababisha kifo chake. Richard Barnoti, afisa wa upelelezi aliyewasilisha washukiwa hao watatu mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Eldama Ravine Richard Koech chini ya ombi la dharura, aliiomba mahakama muda wa wiki 2 kukamilisha uchunguzi wake. Hakimu alibainisha kuwa walinzi hao watatu Robert Ngilimo, Hilary Bett na McDonald Wafula wangeweza kutoroka na hiyo kuwapa DCI ombi lao la siku 14 kukamilisha uchunguzi. Kesi hiyo itatajwa Februari 24 mwaka huu.
The victim had been seriously injured in a forest when he was found transporting forest produce, and he was injured by those who were arresting him. And when they brought him here, he was in a bad shape. This person was found to have been beaten seriously. He had bleeding from the head, and also there was a gunshot wound in one of the legs. We have to forward maybe the firearms for ballistic examinations, and also record statements from witnesses. In the event he had survived, we were going to charge them with grievous harm. They were going to be charged with grievous harm. Now that the person passed on.